Nakwambia hivi, so pattern tu. Ni figisu tu. Jua sisi nguvu yetu inatoka kwa mashabiki. Waliofanya mpaka sisi tuna drop, nimekwambia ni sio kwamba mashabiki, yani kutoka kwa Baba Levo, kutoka kwa Kpizzo, kutoka mimi siwezi nikakufumbulia kila kitu.
Figisu umeniambia.
Na wewe mwenyewe ushanielewa, lakini naona tu siwezi kutaja kitu, ila nimekwambia figisu. Nahitaji kufanya collab na Mbosso Khan. Support ziwe nyingi.
Here we go. Yes bana, unaambiwa ukisikia tu sauti inasema wanaume bado kwa heshima, basi jua mwamba kutoka Morogoro Kpizzo yuko kwenye stage. Niko naye hapa katika mji kasoro bahari Morogoro. Tumekuja kuzungumza naye mawili matatu. Career yake ya muziki inaendeleaje hivi sasa, namna ambavyo alibasti kwa ngoma zake kadha wa kadha, na hivi sasa na programu gani anakwenda kufanya nini kwenye mwaka huu 2026. Kaa hapo hapo kupitia Cawabe Media uweze kupata taarifa nzuri kama hii ya kiburudani. Kaka, uko vizuri?
Niko fresh brothers.
Uko poa?
Fresh kabisa.
Ile unaipigaje ile? Nimeipatia au? Hebu irudie basi.
Umeipatia yani. Wanaume bado kwa heshima.
Bana poa, tuanzie hapa kwanza ndugu yangu. Kwanza maisha yanasemaje tangu kutoa hiti zako zile zikakupeleka mjini mpaka hivi sasa?
Nachoshukuru Mungu ana bless, maisha yanaenda vizuri.
Geukia kamera kidogo.
Ingawa ni bado tunapambana. Lakini support zipo, tunapambana katika game yetu ya muziki bwana.
Ndio.
Nachoshukuru Mwenyezi Mungu, mashabiki wana support, sio mashabiki tu, wadau mbalimbali wana support muziki.
Ndio.
Sisi tunapambana, maana maisha yetu ndo tumechagua yawe hivi, haina haja.
Show zinaitika kwa kiasi gani tangu ulivyo basti?
Sio kama kawaida. Maanake maisha yangu mimi naendesha kupitia show, na sio mimi tu, kuna maisha ya watu wengi yanaenda, Mwenyezi Mungu ana bless kupitia show tunazozifanya. Wewe mwenyewe unajua, ndio kabisa.
Fresh. Sasa hivi Kpizzo yuko chini ya management au yuko mwenyewe tu?
Mimi nipo na management, nipo na blaza zangu wananisimamia. Yeah, ukitaka kazi na mimi tufanye kazi, unaongea na mablaza tunafanya kazi, tunaua.
Ambao ni mablaza kama wana naonaga Pattern alisemaga yeye ana management ila ana wana tu ambao wanamsupport. Na wewe una wana kama yeye ama ni management ile yenyewe kwamba tunasema hawa wanasimamia project za dogo kuanzia mwanzo mpaka mwisho?
Yani si unajua kwenye yani ni kama ndugu, kwa hiyo lazima asimamie chochote, manake anahakikisha, kwa sababu ni blaza yangu damu damu kabisa, na blaza anashirikiana na mwenzie meneja Isa.
Ndio.
Kwa hiyo yani naweza kusema ni hapo si nisemeje, yani ila ndo wanasimamia kila kitu ambacho wanahakikisha kinaenda sawa ni. Ya mimi nipo chini ya usimamizi.
Sawa bwana, nakumbuka ulifanya interview Wasafi. Baba Levo pia akasema kwamba Kpizzo mimi nitamshika mkono, nitamsimamia. Nakumbuka hizi kauli. Imeishia wapi? Tukaona mara kaingia kwenye ubunge ikapotea Kpizzo na mwenyewe hatumuoni na Baba Levo.
Hamna, ni mipango tu, wapo wanawasiliana na management ya kwa so muda mambo yanaenda kuwa sawa. Ya mawasiliano yapo, na kweli alisema hivyo, tuliona na mwenyewe nilihakikisha. Kwa hiyo yani ni swala la muda tu, ila mawasiliano mazuri yapo, kwa hiyo tutegemee kuna vitu vitakuja kwa ajili kupitia Baba Levo.
Kwa hiyo Baba Levo ameendelea kukushika mkono, zile kauli zake hakuzitupa bure.
Hakuzitupa, kuna
Kwa namna gani sasa amekusupport mpaka hivi sasa?
amna vitu vingi, kuna vingine sio vya kuzungumza kama hivi, si unajua? Ya, tunajua wenyewe kwenye kali ya muziki.
Sio anakutafutia
Amna, sio jukumu lake. Roya yeye ni jukumu lake, yani kunisupport, sio kunitafutia show.
kwenye masuala ya pesa
Ni kweli kabisa.
au kwenye minajili gani? Kwenye upande wa kufanyia production hata audio nimeona una ngoma mpya Future Wife. Amehusika ama?
Ndio maana nimekwambia yani kuna vitu yani sio vya kuzungumzia, ya kwa sababu ni nyuma ya pazia, afu sisi ndio wenyewe tunaojua kwenye karia yangu yani ya muziki, si unajua wanaonisimamia na wanaoshirikiana ndio wanajua yani, na mimi mwenyewe kwa kuna vitu havitaki kuzungumzwa hadharani.
Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka kwa Baba Levo na Kpizzo.
Yani kutoka kwa Baba Levo, kutoka kwa Kpizzo, kutoka kwenye management na kwa mashabiki zangu, yani support zangu zote yani. Ya tutegemee vitu vikubwa, mwaka mpya, mambo mapya. Ya nimejipanga vizuri. Kwa yani hivi karibuni tu Tutaanza kuelewa.
Bana, katikati hapa mwisho wa mwaka mwezi Disemba kulikuwa kuna trending kwa upande wa wasanii wa Singeli, kwa maana ya kwamba kuna mmoja mwandishi alisema wasanii wa Singeli ni washamba. Bila shaka nadhani hiyo kauli uliisikia. Ni kweli kaka, nyewe ni washamba?
Amna, inaweza ikawa ni kweli kwa upande wa watu fulani na inaweza ikawa si kweli kwa upande wa watu fulani, kwa sababu wasanii tupo wengi na sio kama tunafanana, na kuna watu wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia, na kuna watu bado hawajapata nafasi wanahangaika wapate nafasi. Kwa hiyo huwezi ukasema eti wote washamba au sio washamba, watu wote hatufanani, si unajua? Kwa hiyo ni nafasi tu, ila maana yake mpaka anasema ile kauli, kuna watu wamepata nafasi wameshindwa kuzitumia, na ndio maana anaongea kauli kama ile. Na kwa upande wa watu fulani ni sawa, na kwa upande wa watu fulani si sawa.
Anasema mwenyewe kwamba kama namna gani fulani hivi mlishindwa kutumia tobo mkiitwa kwenye interview, kama mnajivuta sana, wengine hawatokei kabisa. Mtu kasema interview saa 6 kuja kutokea saa 10. Ni kweli hayo wasanii wa Singeli mna tabia hizi?
Hamna, siwezi nikasema kweli wala si kweli. Kwangu mimi haijawahi kutokea, kwa hiyo sijajua, na kwa wengine, ila hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kwa hiyo inaweza ikawa baadhi ni kweli na kwa wengine si kweli.
Wengi wanasema pia kwamba wasanii wa Morogoro mara nyingi ni wazuri sana tena wa Singeli wakiwa kwenye stage. Bila shaka ushawahi kuisikia hii kwamba bwana, ukimpa msanii kama ni JTMC, umempa ni Kidensa, umempa KPizo mic kwenye stage, anaua ile mbaya. Lakini sasa imekuja swala bwana, mpe kalamu aandike hit song, huwa mnabahatisha sana. Ni ya kweli haya kwamba nyinyi ni wazuri tu kwenye live zile zikipigwa show mnakiamsha, lakini kuandika hit song sasa watu wasikilize na kuwa mtihani?
Hamna, siwezi nikasema ni kweli kwa sababu sijaiona hiyo collab. Yaani alozungumza sijai kumuona kwamba afanye collab na msanii kutoka Morogoro afu akamchapa mle ndani au. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema ni kweli, ila alichokisema manake kwenye show, kweli kwenye show hiyo inajulikana. Nishaiona na watu wengi wanajua. Wasanii wa Morogoro ukiwapa kwenye stage ni mastage kila. Ila kwenye mambo ya collab tunaona mara nyingi huwa mtu anaiti kutoka kwenye show, ngoma kali, mashabiki wanaipokea vizuri, alafu wasanii kutoka huko wanazikimbilia.
Ndio wanaidanda
Sasa kumbe kwa hiyo umeelewa. Kwa hiyo huwezi ukaniambia kwamba sijui eti sisi sio wakali kwenye
kuandika.
huwezi ukaniambia hivyo. Sababu sijai kuona collab ambayo msanii labda ndo kama ile alozungumza yule pale, umeona? Sikazungumza vile. Yaani inatakiwa awe na viashiria. Afanyeje? Aandike ngoma yake ambayo anaona ehe hii kali, alafu atafute msanii wa Morogoro ampe, manake bwana tufanye kazi. Ya, alafu ndo tutajua kweli kwanza sisi kweli ni wabovu kwenye kuandika au wakali. Ila huwezi ukasema vile alafu iko kitu hakijai kufanyika hata siku moja.
Ushawahi kuwaza kufanya ngoma na Dogo Paten?
Mimi so pattern tu, yani mimi nafanya kazi na mtu wote, msanii mwenzangu wote, awe amenizidi karia kwenye karia kwa muda kwa vitu fulani niwe nimemzidi, ila unapoona kabisa hii ngoma anafaa kukaa mtu fulani, sawa, unaenda unamfuata, unampangilia, bwana mimi nimeandika ngoma hii, naona kabisa ndugu yangu wewe unakaa hapa, kwa hiyo tunafanyaje? Ya, naye akiwa tayari tunafanya, akigoma basi unamtafuta mtu mwingine.
Umezunguka sana ndugu yangu.
Kwa nini?
Kwambie unauishi kufanya kazi na Paten.
Nimekwambia hivi, so pattern tu wowote ya nafanya naye kazi.
Unaweza kufanya naye. Ukiangalia stage ni Paten na wewe.
Siwezi nikazungumza hilo swali, waulize mashabiki, kwa sababu kila mtu anatamba pande zake.
Sasa lakini uwezo wako si unaujua KPizo?
Sikia, kila mtu ana uwezo wake bro.
Nataka wa kwako sasa unauzungumziaje ukiangalia Paten mimi akisimama jukwani na mimi atoboi.
Yaani kwangu mimi nitajizungumzia mimi na siwezi nikajibeza na mtu fulani, si unajua?
Ndio.
Haipendezi kujibeza. Yaani wanaobeza ni mashabiki au wewe. Hilo majibu ya hili swali tafuta kwa mashabiki, labda ndo kama vile unachukua picha sila hii ya KPizo ya Pateni, nani mkali kwenye comment, unakutana na mashabiki.
Kwa hiyo katika madogodogo hawa sijui KPizo, Paten, Sajenti, hakuna ambaye unaweza kusema kwamba huyu ananipa changamoto huyu.
Siwezi nikasema hivyo kwa sababu changamoto katika maisha ni kitu cha kawaida, na kila mtu mimi ananipa changamoto na ananipa uchungu wa kufanya mziki. Ya, usimdharau mtu.
Paten kafanya show nyingi sana mwaka ulioisha. Nadhani mwenyewe pia uliona.
Mafanikio yake ambayo ameyapiga yale pale. Wewe sasa kama na wewe unachipukia, hautamani pia kufanya vitu kama vile?
Nimeona kweli kapiga show nyingi. Na mimi mwenyewe bora show nimepiga, ila
Sijakataa, ndio maana kuna neno nyingi mbele.
Ndio maana nimekwambia hivi, nimeona kweli kapiga show nyingi.
Ndio.
Lakini hayo mafanikio yake sikuyaona. Ingekuwa na mafanikio yake nimeyaona hapo kweli ningejua labda kama mwenyewe alivyosema, alishawahi kusema labda ana support.
Ndio.
Yes.
Yeah, alishawahi kusema.
Haya, kwa siwezi nikasema mafanikio yake sijajua, yani sijui, yani kiufupi.
Haina noma. Bana, lakini ukiachilia mbali hivyo, mziki wa Singeli bwana KPizzo ulilindima sana kama unakumbuka mwaka jana. Nadhani tangu tuseme mwaka mzima nakumbuka Wivu, goma la Wivu ile lilisumbua sana, watu wakalidandia collab, akaja JTMC akabaluza akina Elisha, ukaja wewe mwenyewe ukaweka kati pale, ilikuwa Tanzania ya moto, kila mmoja akanasema sasa Singeli ndio sound ambayo inayowakilisha Tanzania. Lakini mwisho wa siku ni kama mkalegeza kamba hivi, Bongo Flava kaja ka take action. Huwa mnafeli wapi wasanii wa Singeli? Tobo kama ile ambayo ilikuwa ndo la kuondokea sasa.
Yaani kwangu mimi naweza nikasema sio sahihi, ila nadhani tu ni figisu tu,
Figisu sasa anafanya nani KPizzo? Mnafanyana wenyewe au?
sio wenyewe.
Wasanii wa Bongo Flava.
Unajua sisi nguvu yetu inatoka kwa mashabiki, kama unajua wasanii wa Singeli.
Yes.
Maana hapo mwanzo mziki wa Singeli ulichukuliwa mziki wa kiuni sana, yani sio kama mziki ule, na hii thamani mpaka inafikia stage ile pale watu wanazungumza kwamba mziki wa Singeli ndio mziki unaowakilisha taifa.
Wauni ya Tanzania, yes.
Ni mashabiki ndio walitufanya vile mpaka mziki unakubalika vile. Ila sisi in short hatuna nguvu kwenye media.
Nguvu kivipi KPizzo? Ni kama hivi mimi nimekutafuta, ulikuwa una hilo la lini, nimekuja nazungumza na wewe. Wewe unataka nguvu ya namna gani?
Yani kuna mambo mengine sio ya kuzungumza sana, naweza nikaonekana kama nakosea.
Lakini ukisema unaweza ukatibu tatizo KPizzo.
Mimi sina uwezo wa kutibu tatizo. Wa kutibu tatizo ni Mwenyezi Mungu. In short nimekwambia naweza nikasema yani nguvu, sisi hatuna watu wale wenye nguvu sana yani wa kutuweka kutufikisha sehemu fulani zaidi ya mashabiki.
Kwa mashabiki ndio wamewaangusha pia kwamba mpaka mkawa sasa mlishika mka drop.
Hawajatuangusha. Wao ndo wamefanya mpaka sisi tumebadilisha Singeli kuwa ikaonekana mziki wa ni mashabiki. Lakini walofanya mpaka sisi tuna drop, nimekwambia ni sio kwamba mashabiki.
Figisu, umeniambia ni figisu.
Ehe, hiyo figisu sasa nikio hapana, mimi siwezi nikakufumbulia kila kitu.
Sasa hapo kwenye mabano KPizzo.
Ya, nikisema hivyo kuna watu wanaelewa na wewe mwenyewe ushanielewa, lakini naona tu shida yako
Mimi sijakuelewa. Unajua kwa nini? Sikiza. Mimi binafsi sijakuelewa unaponiambia masuala ya figisu. Unajua kwa nini? Ni kama nawaza figisu wenyewe kwa wenyewe kwamba Combat anamfanyia figisu KPizzo ama Kidensa anamfanyia figisu KPizzo ama ni hawa sasa wakina Chibu wazee wa yo ndio wanawafanyia figisu wasanii wa Bongo Flava ama media kwamba hazipigi ngoma zenu.
siwezi kutaja kitu, ila nimekwambia figisu. Na figisu hutokana na nini? Au kuna figisu labda ngedere analeta figisu.
Figisu zinaanza
Figisu analeta ngedere.
analeta mwanadamu
Sawa, na hawezi kukuletea figisu mtu ambaye ni mtu wa kawaida, yani si aje, yani watu wenye nguvu zao. So, yani kuna watu wana mamlaka fulani, kuna watu wana yani kwenye tasnia hiyo ya muziki.
kwenye mziki ndio wanafanya hayo mambo yanatokea.
Na sio kama sisi tumedrop sijui labda akasema uwezo umeshuka. Yeah. Ila utakuja kushangaa tena Singeli.
Inanyanyuka tena.
Mashabiki ndio wanatubeba sisi na tutabeba na wataendelea kutubeba. Kwa hiyo wewe usishangae mwaka huu tena Singeli ka.
Ikanyanyuka tena.
Yeah, na nakubali sana mashabiki, mashabiki ndio wanaamua, yani mashabiki ndio wanaamua kwa muda huu. Maana wewe utake usitake. Mashabiki wakitaka itakuwa sema kwa sasa hivi naona tu kama wewe mwenyewe unaelewa.
Sawa. 25 imekatika, ulifanya vizuri sana. 26 ndio kwanza leo tarehe 6. Umejipanga vipi?
Na vitu vingi na kwa sasa nipo free sana kwa ajili ya kufanya muziki wangu. Kwa hiyo nategemea wategemee vitu vingi sana kutoka kwangu na vitu yani ngoja tuone, tusiongee sana, ila naahidi kwamba kutakuwa na mambo mengi, mambo makubwa, mambo mazuri, ili mradi tu waendelee kusapoti.
Kama zamani, kama kawaida, na support ziongezeke yani. Sio kwenye mashabiki tu. Support kama za kwenu hivi kwenye media, umetoka huko, umekuja huko, umenifuata. Unaweza kunipigia simu bwana mdogo wangu, yani kutoka yani tasnia yote, yani karia yote inahusiana na sanaa. Support ziwe nyingi.
Bwana KPizzo, nakumbuka Pate na Dogo Sergeant walikuwa kwenye media fulani wakaomba collabo hapo hapo wakiwa kwenye media na collabo ikakubaliwa, japo haikufanyika kutokana na wao kugombana, ila collabo ilikufanikiwa. Wewe sasa na yako pia hii hapa KPizzo, omba collabo kwa msanii yoyote ambaye unatamani, ni wa Bongo Flava, ni wa hip hop, ufanye naye kazi. Huenda clip akaiona mwisho wa siku akasema mdogo wangu njoo tufanye kazi.
Wa Bongo Flava kwa mwaka huu yani nile mtarget yani direct. Maana sio kwa mwaka huu, yani tangu mwaka jana nilitamani sana kufanya collab na Mbosso.
Mbosso Khan Mshereni.
Yeah.
Moja kwa moja
Yani moja kwa moja, manake tangu mwaka jana pale nikapiga kama hesabu, najua tu ipo siku nitakutana naye na nitafanya naye kazi.
utakuja kukutana naye.
Yeah.
Bwana, hebu irudie tena hii hapa, Mbosso akiona uweke msisitizo KPizzo.
Yani sio kwa mwaka huu tu, yani tangu mwaka jana. Kwa nilivyokaa nikawaza kupata kolabo kubwa, yani kubwa kabisa, unajua. Kuna kolabo za kawaida na zile, ila kuna kolabo kubwa. So unajua Mbosso mtu mkubwa, so nikawaza nikaona kabisa nahitaji kufanya kolabo na Mbosso Khan.
Nakuelewa. Ushafanya juhudi zozote za kumpata?
Yule nishafanya, nishaongea na management na ameniambia hilo ni swala la muda, wapo kwenye mazungumzo naye. Kwa muda wowote akiwa free, yani akiwa comfortable.
Bwana, tumalize bwana KPizzo na kionjo chochote. Mimi nataka unipigie ngoma live hapa, nakupa mic unaruka nayo nini, tunamaliza hivyo kibabe.
Mwaka mpya, mambo mapya. Kama mapenzi sia nilimwonyeshea, ila mwenzangu hakujali. Tatizo mazoea, nilimzoea, ila kwa sasa yupo mbali. Kama mapenzi sia nilimwonyeshea, ila mwenzangu hakujali. Tatizo mazoea, nilimzoea, ila kwa sasa yupo mbali, yupo mbali mama oh. Ayupo mbali dada oh, yupo mbali mama oh, ayupo mbali dada oh, ndo maana nakuzimia vibaya iye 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 vibaya mambo mapya ni.
Bwana, umetisha sana. Ngoja kwanza, unajua umenifumbulia swali juu ya muziki wako. Kwa nini nyinyi watoto wadogo ndo mnaimbia mapenzi vizuri?
Alafu sio kama tunaimba mapenzi, sijui labda hii ni kazi kama kazi nyingine, si unajua? Mimi kusema ukweli, labda useme labda nishai si, yani si sio mzoefu katika mapenzi. Siwezi nikakwambia labda
KPizzo muongo, wewe sio mzoefu kwenye mapenzi.
sio mzoefu kwenye mapenzi.
Pia
Ndio kwanza naanza. Unajua nimemaliza shule mwaka jana hapo form 4, sawa.
mwaka jana niliona wewe una graduate.
Kwa hiyo ni kusema ukweli, yani hii ni kazi kama kazi nyingine. Mimi nafanya kutokana na hisia zangu zinavyonituma. Yani ni mawazo tu, yani kama ndoto za linacha, yani finyu, yani sio kama nafanya naimba mapenzi labda amenikuta ndugu zangu, mimi hakunikuta, ila naonyesha uwezo tu.
Bwana KPizzo, shukrani sana kwa wakati wako.
Asante brother.
Yes bana, kutoka Morogoro mjini nilikuwa na ndugu yangu KPizzo, msanii wa Singeli akifanya ya kwake na namna ambavyo amekuburudisha dakika za jioni kabisa. Nadhani bila shaka utakuwa umependa sana. Nenda ka stream, ana ngoma yake mpya pale mjini YouTube. KPizzo inaitwa Future Wife. Unajua bara lake sio mchezo. Mimi naitwa Rama and then finest mjini sina shamba. Nyuma ya kamera yuko ndugu yangu Mtumbadi, Director Horace, akisha angles inakuwa sawa. Dakika 13.
Tarehe 13 mwezi huu wa kwanza nazindua video yangu ya Future Wife, Samaki Samaki Morogoro.
Maana umetisha sana. Here we go.